Iwapo haujajifunza kitu mwaka huu kutoka kwa binti huyu anayefahamika kwa jina lake la kimajazi kama Dem wa Facebook, basi unafaa umfuatilie kwa kina sana ili kuweza kujua historia yake. Msichana huyu ni kati ya wasichana shupavu wa taifa letu la Kenya ambaye alijikubali jinsi alivyo na kuamua kujituma kimaisha ili kukimu na kutimiza ndoto zake, jambo ambalo wasichana wengi wa taifa hili limewapiga chenga. Lakini yeye ameamua kujikubali na kuwa kielelezo chema kwa taifa letu la Kenya. Licha ya kila ambacho watu walichosema kwake, hakujali lolote, bali aliyatupilia mbali na kuweka nta sikioni ili kufikia malengo yake na kutimiza ndoto zake. Lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tumpe pongezi na heko kwa ile kazi anayoifanya. Kwa kweli amekuwa taa njema kwa jamii, amekuwa kielelezo kwa wanadada wengi, amekuwa nguzo muhimu hata kwa taifa letu la Kenya. Amekuwa mcheshi, si mcheshi tu, ila leo turuhusu tumwage hisia zetu kama Sauti ya Dhahabu kwa kazi yake nzuri anayoifanya. Wanasema kitu kizuri kipigiwa makofi, kazi mzuri ipewe heko. Na mimi naomba taifa letu la Kenya sasa tumvulie juga na kuweza kumpongeza kwa yale anayofanya. Dem wa Facebook, kila ambacho tunakuombea kutoka kwa tasnia nzima ya Sauti ya Dhahabu ni uishi miaka mirefu na uone watoto wa watoto wa watoto wako. Salia na Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku utatimiza ndoto zetu na ipo siku Afrika na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani sana na kupenda.